Kusudi la kuishi kwako, hii session ya tatu. Session ya kwanza nilifundisha utangulizi. Session ya pili nikafundisha namna ya kulijua au kulitambua kusudi la kuishi kwako. Kuna namna nilizisema. Hii session ya tatu nitazungumzia mambo kadhaa. So uki analyze somo langu nisaidie kuandika vitu vitatu: kulijua au kulitambua, kulifuata au kuliishi, au kulikamilisha. Moja, kulijua au kulitambua. So tukizungumzia kusudi la kuishi kwako, lazima uwe na hizi dhana tatu. Kila mmoja ulioko mahali hapa lazima uwe na dhana tatu. Moja, kulijua au kulitambua, ambaye ni hiyo discovering, kulijua au kulitambua. Mbili, kulifuata au kuliishi. Kulifuata au kuliishi, pursue, anaweza pursue it. Tatu, kulikamilisha, fulfilling. Kwa kuna discovering, pursuing and fulfilling. Kuna kulijua au kulitambua, kuna kulifuata au kuliishi, alafu kuna kulikamilisha. Ni dhana tatu tu kwa habari ya kusudi la kuishi kwako. Mambo matatu tu ya muhimu. Ukilijua, kazi iliyopo ni kulifuata na kuliishi. Ukianza kulifuata na kuliishi, kazi moja imebaki, kulikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio mtoro duniani. Wewe sio mtoro duniani. Hiyo laana ya utoro sio ya kwako. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 12 na 13. Angalia, utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. That is terrible. Aha. Alafu utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Utakapolima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hiyo ni laana nzito sana, na hilo ni jambo baya sana kumpata mwanadamu, ya kwamba ni mtu mtoro, vagabond, alafu mtu asiye na kikao duniani. Yaani akikaa hapa anafeli, akigusa hiki anafeli. Alikuwa anauza nyanya kafeli, sasa hivi anauza mandazi kafeli, sasa hivi yuko kwa mitumba kafeli, sasa hivi ameajiriwa. Yaani hiyo kitu mbaya, kwa sababu ni kuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Sasa mwenzako aliporushiwa hii laana, angalia mstari wa 13, ilibidi ajitetee. Ni kweli alikuwa amefanya kosa. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Yaani maana yake nzuri ni kwamba hakuna adhabu mbaya kwenye maisha hii kama adhabu ya kushindwa kuliishi kusudi la kuwepo kwako duniani. Hiyo ni adhabu mbaya. Yaani kama adui anataka kukutumia vibaya, kama adui anataka kukuadhibu, nitumie lugha, sio kutumia vibaya, kukuadhibu, ni kukuletea hiyo kitu, unakuwa na tangatanga. Leo tunamwona mtu yuko hapa, kesho yuko pale. Yaani maana yake anajaribu jaribu. Kujaribu jaribu huko ndio kuwa mtoro. Vagabond. Yaani unagusa vitu haviendi. So ukishaingia kwa hilo neno kulijua, lazima ufuate ile session 2 ya Alhamisi iliyopita. Alafu ukisikia yale mambo ukaelewa vizuri, inakuingiza kwenye maombi, intense prayer, maombi. Kwa sababu najua utajua vitu vingi, lakini usipojiingiza kwenye maombi kwa namna fulani, kuna vitu huwezi kuvizaa. Tutaongea vitu vingi, lakini mwisho wa siku vitapikwa kwenye maombi. Naeleweka sawa sawa? Yale mafuta pale yanayokanga chips yana uzoefu wa kukaanga chips wakati mwingine miezi mitatu mfululizo. Yako pale kwenye ile frying pan. Yaani ukimaliza kukaanga chips yanawekwa kwenye chombo, kesho yanarudishwa tena pale pale. Yale yale. Utakuta waliweka kando kazima. Kako wako huko kanacheza kama mwezi wa 3 sasa hivi. Kanachoma chips hivi. Ile kwamba yana uzoefu wa kuchoma chips miezi mingi iliyopita. Jaribu kuweka chips alafu yaache pale. Usiwekee moto. Yatakwambia tumekaa na chips siku nyingi, yani kila tukiliwekea chips nazipika, lakini bila moto haziwezi kwenda. Inakupa picha gani? Hata kama ukijua sana, ukajua na kujua, ukajua na kujua, ukasikia na kusikia, usipojiingiza kwenye maombi kwa namna fulani, huwezi kupika vitu vikapikika. Ni muhimu sana. Ukishaelewa hivi utaanza kumwomba Mungu kwa namna fulani. Atukuletei maarifa ili uwe na ujuzi mwingi. Biblia inasema ujuzi huleta majivuno, lakini upendo Hujenga. Knowledge puffs up. Yani maarifa yakishakuwa mengi au ujuzi mwingi unaanza kufanya unakuwa ni kama na kiburi fulani hivi. Lakini maombi ni ya muhimu kwa sababu yatasaidia yale maarifa ambayo umeshapokea yaje kwenye uhalisia. Sawa eh? 2013 na 2010 na no, 2015 na 2016 ndo nilijiingiza kwa namna serious kuomba. Nilikuwa naomba mambo matatu: nifanye jambo sahihi, chini ya watu sahihi, mahali sahihi. Nilimwomba Mungu ile ombi mwaka mzima. Siko hapa kuwadanganya, sipo hapa kutengeneza story. Mwaka mzima nikiwa mwaka wangu wa mwisho, najua nimemaliza hii ngwe ya elimu ya juu ambayo ni degree. Hapo namaliza degree ya umeme. Wenzangu pale dom wanakuambia kwamba wewe huwezi kuwa engineer kama sisi, wewe ni mchungaji. Yaani wewe usihangaike. Yaani wewe ni mchungaji, wewe huwezi kuwa engineer kama sisi. Hiyo kazi ya engineer tuachie sisi. Huo mwaka mzima wa mwisho, mwaka wa tatu, nilikuwa naomba ili ombi moja tu, kwa sababu utaomba nini yani? Kama mpaka wenzako wanakuambia wewe sio engineer, utaanza kuomba upate kazi TANESCO. Mpaka hata mazingira yenyewe yanakushangaa ukiapply TANESCO. Nikaanza kumwomba Mungu, Bwana, mwaka mzima naomba Mungu, Mungu nisaidie, nifanye jambo sahihi, niwe chini ya watu sahihi, alafu niwe mahali sahihi. So unapomwomba Mungu na akauona moyo wako, ukamtafuta Mungu kwa moyo wako wote. Kuna kitu kinaitwa kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote, kinapatikana nafikiri kwenye Yeremia sura ya 29 mstari wa 13. 29:13. Kuna kitu kinaitwa kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote, moyo wote. Yeremia sura ya 29 mstari wa 13. Unaanza kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote, kwa sababu moja ya jambo ambalo watesa wanadamu duniani ni kukaa mahali ambapo sio kwao, ni kufanya mambo ambayo sio ya kwao, ni kuishi maisha ambayo sio ya kwao. Ndo wengi utakuta waliolewa, yani kweli alikuwa na kitu kikubwa kizuri cha kimungu, akaolewa na mtu asio mwenyewe, yani kinakufa, anaangalia kinakufa, kadiri siku zinaenda ndo kinakwisha kabisa, anakiona kwa mbali, ndani yake akiangalia kiko mbali sana. Nanyi mtanitafuta na kuniona. Kipengele cha mwisho kwa sauti kubwa, rudia tena, mtakapofanyaje? Mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kuna kitu kinaitwa kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote. Unaanza kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote. Miaka inaenda, watu wa Mungu. Nilikuwa naambia mke wangu hivi, na habari leo ni tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2025 tuliopokea juzi. Huu mwaka tuliopokea juzi hapa, mwaka mpya. Unajua mwaka unapoanza waga nawekaga video moja na pin kwenye mitandao yangu ya kijamii kule juu. Inakuwaga ni video ya mkesha. Waga nafanya hivyo kila mwaka. Kuna video moja itakaa mwaka mzima. Waga naiangalia. Nikiangalia naona ni juzi nilifanya mkesha hapa. Juzi tulifanya mkesha hapa mwaka mpya. Na nyinyi mnakumbuka. Ila sasa hivi ni tarehe 20 mwezi wa 8 2025. Hivi unajua ukifuatilia mambo kwa umakini unagundua hatusemi siku zinakimbia, siku hazikimbii. Hatusemi siku zina haraka, siku ziko vile vile toka Mungu ameziumba na zina spidi ile ile. Lakini kama ukikosa umakini zinakimbia. Ukikosa umakini zinakimbia, zinaweza zikakuacha. Kwa hiyo ukishaanza kuyaelewa mambo kwa kina hiki, unaanza kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote. Unaanza kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote. Ndio nasema hivi, wengine wakati wanapitia kwenye hizo changamoto, mimi wakati wao, naomba kitabu cha Zaburi 35 mstari wa 13. Kuna kitu anakisema pale, anasema yeye alijitesa nafsi yake kwa kufunga. Alichagua kufanya vile. So mimi sikutaki wewe ukae kwenye confusion. Anasema bali mimi walipougua wao, watu wanaugua kule nje. Wanaugua, wamekaa kwenye ndoa ambayo sio za kwao. Wanaugua, ana mimba ambayo mwanaume hamtaki. Juzi kuna binti mmoja alikuwa ananiomba ushauri, ananiambia hivi. Ananiambia huyo kijana ndo yuko huko kwenye huo mji anakoishi, anafanya mchakato wa kulipa mahari na penalty kwa sababu alishaanza kuishi naye na akampa mimba. So na anafuata hiyo michakato vizuri kabisa.
Sasa siku moja akakuta meseji amemtumia rafiki yake, akamwambia kwamba alafu eti unanilazimisha nimuoe mimi. Yaani yuko pale, ikuonyesha wanaume wa siku hizi ni watu wanalipa gharama za tofauti sana. Yaani wanaume wa sasa hivi wanaweza kulipa gharama ya kukaa nawe miezi kadhaa na akakulipia mahari kwa ajili ya kukaa naye miezi kadhaa. Wanaume wa sasa hivi ni watu hatari sana. Akaandika meseji anasemaje? Eti wananilazimisha nimuoe. Yuko pale ukweni kufanya michakato ya kulipa hizo penalty na mahari. Alafu kuna mtu anamwandikia message eti wananilazimisha nimuoe. Sasa ananiuliza hivi, sasa nifanyaje? Nimwambie? Nikamwambia swali la uso hatima hilo. Unaniuliza mimi nimwambie au nisimwambie? Swali la uso hatima yako. Manake kwa kifupi ni kwamba anakutumia kwa muda fulani. Mke wake atampata siku moja, sio wewe. Eh? Sasa watu wanaugua kufanya mambo ambayo sio wao. Eh? Sasa wakati wao wanaugua, yeye anasema nguo yake ilikuwa gunia. Alafu akajitesa nafsi yake kwa kufunga. Kujitesa leo neno kusumbua. Kiingereza limesema I humbled my soul with fasting. Nilijinyenyekeza kwa kufunga. Ilibidi anyenyekee chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Sawa eh? Ili Bwana amkweze. Ndio nini maana ya kujitesa? Kujitesa maana yake ni kunyenyekea. Alafu Bwana mwenyewe anakukweza. Na alijitesa, na alijitesa. I humbled my soul with fasting. Akaanza kufunga. Alafu nini kinafuata? Maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Manake alikuwa anaomba machozi. Nini maana ya maombi kurejea kifuani mwake? Alikuwa analia, machozi yanakuja kifuani. Alikuwa analala chini akiwa anaomba. Hauwezi wakati mwingine kulijua na likafunuliwa kwa ujumla usipojiingiza kwenye maombi. Yale maombi serious. Utakuwa unaona vitu kama chenga chenga. Unafahamu zile screen zile? Siku hizi hazipo. Kwa unaona mchele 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 mchele. Maana dishi halikamati vizuri. Kwa hiyo kama dishi halikamati vizuri, haionyeshi vizuri. Na wewe ni muhimu sana ukamtafuta Mungu mpaka dishi liondoe mchele mchele. Sababu ni kama ujioni, yani hivi ni nani hapa duniani eti? Mimi nani hapa duniani? Na hii inapaswa kuingiza kwenye maombi serious. Kwa sababu miaka inaenda. Sasa hivi una miaka 20 na kitu. Alafu unajua Afrika ilivyo. Afrika ni ya tofauti sana. Afrika ni ya tofauti sana kwa sababu Afrika mtu anaweza kuwa na miaka 30 alafu anasemaje, bado mimi bado ni kijana kabisa. Kwa hiyo wala ana shida. Wala hayafuati mambo kama inapaswa kufuata kwa sababu ana miaka 30. Bado mdogo. Sema bado mdogo. Bado mdogo sana. Kwa hiyo unapaswa kuingia kwenye maombi serious. Sasa leo sitafundisha hilo kwa sababu nishalifundisha. Naomba nikufundishe namna ya kuliishi na kulifuata. Uandike kwa herufi kubwa. How to pursue your purpose. How to pursue your purpose. Namna ya kuliishi na kulifuata kusudi la kuwepo kwako. How to pursue your purpose. How to pursue your purpose. Kuliishi na kulifuata kusudi la kuwepo kwako. How to pursue your purpose. How to pursue your purpose. Namna gani unaweza kuliishi na kulifuata kusudi la kuwepo kwako. Kuliishi na kulifuata. Sasa nisikilize kwa makini. Kuna point niliandika hapa kwamba kusudi halinaga umri, wala kusudi halinaga hali wala mazingira. Ukishalijua, anza kulifuata. Halina umri useme ya kwamba nikifisha miaka fulani nitaanza kuliishi. Halinaga umri. Ndio nakupa siri leo. Kusudi halina umri. Usiseme ya kwamba nikifikisha miaka fulani nitaanza kulifuata. Kusudi halinaga hali. Useme ya kwamba ngoja mazingira yakae sawa ndio nianze kulifuata. Kusudi halinaga mazingira. Useme ya kwamba ngoja mazingira yakae vizuri afu ndio nianze kulifuata. Ukishalijua kuna jambo moja tu, pashu, lifuate. Muhimu sana. So, ukishalijua kazi yako ni amjanijibu. Ukishalijua kazi yako ni kulifuata. Usiseme mpaka umri ufike nifikishe miaka kadhaa. Ukishajua anza kulifuata. Kama huwezi kuwa majibu kwa watu 10,000, basi jitahidi uwe majibu kwa watu 1,000. Kama huwezi kuwa majibu kwa watu 1,000, jitahidi uwe majibu kwa watu 100. Kama huwezi kuwa majibu kwa watu 100, jitahidi uwe majibu kwa watu 10. Basi kama hata hao 10 huwezi, at least uwe majibu kwa mtu huyu.
Cha msingi katika maisha, hakikisha umeweka mguso na alama. Na mguso na alama tuweki kwa wanyama. Mguso na alama tuweki kwenye hivi viti, wala tuweki kwenye haya maeneo. Mguso na alama tunaweka kwenye maisha ya watu wengine. Si ni sawa? Ile vema mtumwa mwema na mwaminifu haitakuwa ni kwa sababu ulifuga ng'ombe na wakanenepa sana. Please. Haiko hivyo. Kwenda kumwambia Bwana Yesu, nilikuwa na rangi 10. Ng'ombe wale walikuwa wazuri. Bwana Yesu tumwambia haya maneno. Alitaka wewe wazuri ili kusudi fulani litimie. Mtu mmoja aokoke mahali fulani, mtu mmoja atoke kwenye ulevi, mtu sema amen. Very important. Angalau kwenye maisha fanya kitu. Kufanya kitu. So, unalifuataje sasa? Na mambo kadhaa ya namna ya kulifuata. Kusudi la kuishi kwako unalifuataje? Nina namna kadhaa. Nafikiri ushaandika kule hizo namna ya kulifuata. Ushaandika hiyo title juu. Kwanza sasa kuandika number 1, kupitia mipango, malengo na mikakati. Ni kupitia mipango, malengo na mikakati. Unalifuata kusudi la kuwepo kwako kupitia mipango, malengo na mikakati. Haliwezi kusimama, haliwezi kufanya kazi likishafunuliwa kwako tu. Heshimu mipango, malengo na mikakati. Heshimu, tena heshimu kwa nguvu zako zote. Mipango, malengo na mikakati, hayo sio mambo yaliyotokea duniani. Ni tabia ya Mungu na ni asili ya Mungu. Yametokea kwa Mungu mwenyewe. Mungu ndio master planner. Hajawahi kutokea mtu ambaye anajua kuplan zaidi ya Mungu. Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Nipo mstari kuonyesha God is a master planner. Usilete mchezo. Yaani Biblia inasema mwana-kondoo alichinjwa tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Master planner, Bwana mipango. Yesu kwa jina jingine tumwite Bwana mipango au Mungu Bwana mipango. Yaani Mungu the master planner. Haya, angalia hiyo. Maana nayajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. For I know the plans and thoughts that I have for you, says the Lord, plan for peace. Na najua peace imebeba maneno matatu: prosperity, security and stability. Manake the plan for prosperity, the plan to make you stable, the plan to secure you. Mungu anasema nina mipango ya kuhakikisha umestawi. Plan for peace. Yaani maana yake Mungu amekaa mbinguni. Yaani muda wote amekaa akikuangalia hivi fulani Janet anapanga, yani yuko busy anapanga. Anapanga namna gani unaweza kutengeneza hiyo faida. Ndio maana ni Mungu atufundishaye tupate faida. Anapanga kuhakikisha kwamba umechomoka pale. Hebu sema ninaye Mungu ananipangia mbinguni. Sema kwa ujasiri Bwana. Acha udhaifu. Lazima uamini hivyo kwa sababu amesema anapanga mipango ya amani and well-being, not for disaster. Mungu hakupangii majanga. Ndio maana ukiota majanga kule kwenye ndoto zako sema far from me. Allah. Kwa sababu hayo ukishaona majanga kule kwenye ndoto ujue sio Mungu. Someone else. Kwa hiyo unaweza kumwambia potea na udanganyifu wako wewe na ujinga wako na upumbavu wako. Kwa sababu ninaye Mungu mbinguni amekaa anapanga. Mungu hawezi kupanga disaster. Yes, sio Mungu wa machafuko wala sio Mungu wa uharibifu. Ukiona sijui kitu fulani cha uharibifu kwenye ndoto au kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu kuna wengine wanaona waziwazi. Ukiona vile usije ukafikiri ni Mungu anakupangia. Amesema anapanga mipango ya amani tu. Point ya msingi ni kwamba Mungu anapanga mipango. Sasa nisikie, kama Mungu ili makusudi yake yatimie duniani alikuwa anapanga mipango, wewe ni nani usipange mipango? Wewe ni nani usiweke malengo? Wewe ni nani usiwe na mkakati? Wewe ni nani? Kwa maana yake, kwa mtu anayetaka kufanikiwa na kuliishi kusudi la kuishi kwake, lazima ajifunze kuanalyze hivi vitu: mipango, malengo na mikakati ya namna ya kuyafuata ya malengo. Luka sura ya 14 mstari wa 28 mpaka mstari wa 33. I say Maisha yasiyo na malengo na mipango ni gari isiyo na usukani na inakimbizwa kwa spidi ya 120. Unaelewa hiyo gari inaenda wapi? Yaani maisha, kama unaona mtu anafanikiwa anakimbia sana na ana mipango, malengo na mikakati, nikwambie itakuonyesha gari ambayo inateremka kwa kasi, lakini usukani haupo. Kwa hiyo maana yake ikuta jiwe mbele italigonga, ikikuta watu mbele itawaua. Very important. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara? Kujenga mnara ni kulifuata kusudi. Kujenga mnara ni kuliishi kusudi. Atakaye kujenga mnara asiyefanyaje? Msome, asiyefanyaje? Sijataka uwaze kichwani, nimetaka usome. Imesemaje? Asiyeketi kwanza. Nataka hilo neno kwanza. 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 Kwa maana yake uruhusiwi kuanza kulifuata mpaka uketi. Hii inanipa picha ya kwamba hata kuokoka kwenyewe lazima uweke mpango. Lazima mtu akae chini apange kuokoka. Ni kwa neema tu, ni kweli. Lakini usipo plan, kuna kubeba msalaba wako na kujikana mwenyewe. Kabla ya kuokoka lazima ukubali ya kwamba sasa hivi hapa movie zile za Kikorea lazima uwe mpango. Nyimbo za fulani na fulani zile za Bongo Flava lazima uwe mpango. Ni kweli Roho Mtakatifu atakuja juu yako, but you have to plan for that. Asiye keti kwanza. Kuna kijana mmoja alikuja hapa wakati fulani mwaka juzi ndio. Amepaki, ametoka maeneo ya huku chini chini huku. Amepaki nguo zake na begi. Anakuja hapa kukaa hapa kanisani, aanze kumtumikia Mungu rasmi. Hapo kwa hiyo mimi Mungu ameniambia nije kumtumikia. All right. Wapi? Hapa. Okay. Sasa nikamcheki. Nikasema sina shida ya kwamba Mungu amemwambia aje kumtumikia. Naweza kumruhusu akae. Lakini nilimcheki hayuko tayari. Oh. Hayuko tayari. Nikamwambia sasa nenda kwanza. Nenda kwanza kwa sababu ikikaa vizuri ndani yako ndio utakuja. Sikumfukuza. Ila niliona ameitikia kwenye mwemko. Mtu anakuambia nataka kuwa mchungaji. Unajua nini maana kuwa mchungaji? Mtu anakuambia nataka kuwa mchungaji, akili yake ya kwanza anaiona ile ofisi ile pale. Alafu akili yake ya kwanza amekaa kwenye kile kiti, tena kile cha kuzunguka. Alafu akili yake ya pili, foleni ndefu inamsubiri Jumapili. Alafu akili yake ya tatu, kile atakayemwombea ataacha 5,000 pale au 10,000 20,000. Akili yake nyingine inamwambia vikapu vya sadaka vinakuja. Nzuri hii. Kitu hii kitu nimeipenda hii kitu. Lakini Yesu anasema hivi, kabla ya kuifuata keti kwanza. Keti kwanza. Hesabu gharama. Kuhesabu gharama ni kufanyaje? Kupanga. Hizo ni hesabu. Hizo ni hesabu, watu wa Mungu. Kuhesabu gharama. Haya, gharama ya kwanza ambayo unapaswa kujua kwa mchungaji, loneliness. Ile hali ya peke yako peke yako. Hiyo ni gharama. Okay. Kwa jinsi tunavyoniangalia, naomba niulize swali. Vipi kama ukinikuta pale Bija, nimekaa na wale wazee tunapiga draft? Au vipi kama ukinikuta pale na kunywa kahawa hapo stand jioni jioni? Niambie. Aha, niambie. Kwa wakati nakuja, wakati nakubali kuwa mchungaji, nilijua kuna gharama ya kukaa peke yako. Peke yako, peke yako. Alafu sasa mbaya zaidi ni sisi ambao tuko juu. Wa chini hawako huru kuzungumza na wewe. Wa chini wakikaa na wewe wanakuwa limited. Wa juu ni mpaka umuombe appointment. Washirika ndio hivyo. Kwa unakuwa uko peke yako. Ndio maana kila mkinisikia nisema nilikuwa naongea siku moja na mke wangu kwa sababu sina mwingine wa kuongea naye. Haya, kufunga na kuomba. Huwezi kuwa mchungaji kama ufungi. Uwe, nimesemaje? Unaanzia wapi? Tunashughulika na ulimwengu wa roho, alafu na nguvu za giza. Nasema naye akatokoa kutoka kwenye nguvu za giza. Maana kili mtu aokoke hapa inataka nini? Nguvu. Kuna usifikiri anaokoka hivi, tumemnyang'anya mtu fulani.
Aliyekuwa ana nguvu na aliyekuwa amemshikilia yule mtu. Aha. Nyingine ni kuomba. Na unaelewa kazi kubwa kuliko zote duniani ni kufanyaje? Kuomba. Tena sio kuomba tu, eh? Au Yesu toa shetani. Sawa sawa na ushindi. Haiko hivyo. Yaani manake kila siku unakuwa unaongeza maombi. Uchungaji ni kazi nzuri sana. Ni ya tofauti sana. Kuna wakati nilikuwa nawaambia watendakazi ya kwamba kama unaombaga dakika 45 na wewe ni mchungaji au lisali moja, mimi hiyo niliprove. Utamwekea mtu mkono hivi ana pepo wa kutosha, ila pepo wale wanakurumia hata wa manifest, yani hata washtuki, kwa sababu wakikucheki wanaweka bwana mdogo haka kwa wanakuacha umbariki tu aondoke. Ni kulingana na nguvu yako. Kadiri unazidi kwenda mbele, ukiwa mwaminifu, kaendelea kupush, utaanza kugundua ukimgusa moja anashtuka, ila mpaka unaendelea masaa mawili matatu manne mbele, ndo kuna majitu utakuta. Yaani unajua kuna watu ukiona nao unavyomwambia hivi ni mstaarabu, unamwona kabisa huyu jamaa hawezi kuingiliwa na nguvu za giza hata. Ukianza kukua kwa hao watumishi mtaelewa vizuri. Na kuna mtu unaenda kumwombea ni mstaarabu, ukimwangalia mpaka unamwonea huruma. Wanataka kusaidia watu, wanataka bora nikawa engineer kuliko mtu anakuja na tatizo linamuua. Unaangalia hivi, nasema laiti ningekuwa na cha kufanya ningemsaidia. Unacho, ila nguvu tu hazipo. It's a sacrifice. Na mtu anakuambiaje, najisikia wito, najisikia wito. Yesu anakuambiaje, kabla hujajisikia wito, kaa chini kwanza, alafu hesabu gharama. Washirika wakimaliza ibada hao wako hotelini, wako Kariakoo. Wewe ibada ikiisha tu, foleni na kusubiri. Wanakwambiaje, utoke hapa. Nani alikwambia wewe mchungaji? Lazima utusikie, tena tusikie kwa makini, na tukiwa tunaongea tuangalie usoni. Kwa hiyo Jumapili unaanza kazi ya kumsikia mtu mmoja mmoja. Haushiki simu, unamwangalia usoni ili ajisikie kupendwa, ajisikie kusaidiwa, kwa sababu kuna wengine ambao baba zao hawapo. Kwa baba pekee aliye naye ni mchungaji wake. Atakwambia mafanikio, atakwambia maumivu, atakwambia kila kitu. Haya, unakaa hapa. Kuna wakati unatoka jioni, macho yenyewe hayaoni vizuri. Unatoka. Na unatoka jioni hivi kurudi nyumbani. Alafu ukifika nyumbani tu, mshirika mmoja anakupigia, baba, niko leba, analia, niombe, niombe babangu, niombe. Yaani hapa sio pazuri. Unaanza kwa jina la Yesu, pokea upako, jifungue, mandara bagosa hivyo. Hujatulia hivi, unasikia message inalia, tare, mwanangu kachemka, kazidiwa na rukaruka, ni kama dege dege. Inabidi mwache mtu kwa sababu hakuna mchungaji anayependa taarifa ya kufiwa. Kwa bora tuwahi mapema. Unaanza kwa mamlaka ya jina Yesu, wewe homa. Unaikemea homa. Hiyo ni sauti inatoka. Mimi nawaambia kuna wakati simu ikilia saa 7 saa 8 nasema Bwana mimi nalala, kitakachokupata kikupate. Naamini asubuhi tutaonana tu. Kuna siku moja mshirika aligonga vibaya geti. Hasa nilijisikia sio vizuri siku hiyo. Nisiongee sana ila sikupenda. Yaani eti anagonga ile komeo kata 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 kata. Hivi wanamaanisha nini? Kwamba ana shida kubwa mno. Kavi mke wangu, unasikia hiyo kelele? Tukatulia. Kwa sababu you never know wakati mtu amelala, yamkini mtu amelala saa 9. Akaendelea kata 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 kata. Akasema hii kitu serious sasa. Kutoka sasa anakwambia mwanangu, mwanangu. Nikamwambia kwani ulikuwa usikusubiri saa 12? Mbona hatajazidiwa? Yaani hawataki matatizo wa shirika, hawataki shida. Ni nani aliyekuambia huyo mchungaji?
Alafu ukiamka asubuhi unakuja kuomba saa 12 kamili, unakuja kuongoza maombi. Ndio nakwambia kwamba chumia tumbo tu ninyi, unasubiri sadaka. Wonderful. Wonderful. Nasubiri sadaka. Unajua kuna wajinga fulani ukimwita Jumapili aje kwa sababu sadaka atakuheshimu. Kwa sababu wanawazaga tofauti. Mtu akija akikutoa tu Jumapili ulivyokaa hivi, huyu pastor huyu. Ai. Hapo naambia kwa nini unatengeneza hela hapa mjini? Eh? Point yangu ya msingi ni kwamba kwenye kila jambo lazima uhesabu. Mtu anakuambia mimi am a businessman, businesswoman, businessman. Lazima ukae chini ujue unaweza kupeleka faida ya kwanza ikaliwa. Na mbinguni Mungu anakuambiaje? Na kutrain, train, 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 train. Hivi sio kila hasara ni pepo. Sio kila hasara ni roho za kifamilia. Wala sio kila hasara ni roho za maeneo. No. Kuna wakati unapeleka ile inachomwa. Alafu mwingine anakuangalia una moyo mkuu kiasi gani? Maana ulimwengu wa biashara ni mpana. Wanakucheki. Unaweweseka usiku jalala. Yaani nimeliwa, yaani nimeliwa nyimbo unaambia mke wako, yaani nimepoteza, zimeenda mke wangu. Ni kama nilikuwa nahisi, ni kama nilikuwa nahisi. Mbinguni anakuangalia sema, huyu jamaa yuko serious kweli. Kuna mshirika wangu mmoja siku moja alikuwa na deni la 100,000 akapata pressure. Sasa nikawa naikemea hiyo pepo. Unajua sio wachungaji, Mungu anatufahamu. Yaani kitu unaweza kuwa unakijua kabisa huu ni ujinga. Ila mighty name of Jesus. Unajua sio kwamba kuna pepo anatoka, ni upendo na muonye. Niwaambie sio kila wakati hiyo mighty name of Jesus ni majibu. Kuna wakati mwingine hiyo mighty name of Jesus ni upendo. Sababu mshirika mwingine anasema akumaanisha nilipoenda pale alifanya simple simple tu. Unasema mighty name of Jesus. That is love. Kwa maana jinsi Mungu ah? Good. Akaenda kwa ndugu mmoja ili amsaidie. Yule jamaa akamwambia hivi, unadaiwa shilingi ngapi? 100,000. Na mapigo moyo yanaenda mbio ndio. Umeshindwa kulala. Akaambia mimi nadaiwa benki milioni 300 na sijawahi kupata pressure hata siku hiyo. And sometimes Mungu anakuangalia, umesema umeitwa kwenye biashara, namna unavyoweseka ukipata hasara, hasara moja umeongea mpaka na mamako mzazi, umemruka mke wako. Mbinguni anakuangalia, huyu jamaa mpaka anamwacha mke wake anaongea na mamake mzazi, mama nimechoma hela, yaani sikutegemea, sikutegemea. Wanakuangalia mbinguni, wakupe level ya kuwa bilionea. Impossible. Sometimes utapata hasara, sometimes vitu haviendi tena, ni makusudi kabisa, na malaika wamekaa na kuangalia, unaitikiaje? Mambo hayaendi kabisa, hayaendi. Hiyo lugha wako unaipata kwa watu waliokoka, hayaendi. Na kuangalia mbinguni ni mgumu kiasi gani kulifuatilia jambo, kwa sababu lazima uhesabu gharama, si ni sawa eh? Kila njia nzuri ina magoliati wengi, kila njia ya hatima kubwa ina manini? Magoliati wengi. Lazima uketi chini na kuhesabu gharama. Kama ni biashara, lazima ukubali kuna siku utapata hasara. Sikiliza, sisi sio wachungaji uchwara. Tukwambia hapa lazima ufanikiwe, ukifeli tu ujue ni laana. We, sisi wachungaji wa chumia tumbo, tukudanganye. Kuna siku umeokoka, unaomba kama mashine na hasara unapata. Lengo la ile hasara, Mungu anakuangalia, how do you handle that? Unabebaje hiyo hasara? Mwenye haki huanguka mara ngapi? Mseme kwa zote, mara ngapi? Alafu mara ya nane akalala. Oho. Mwenye haki anaweza kuanguka mara saba na mara ya nane poof. Ndio maana anaitwa kama mtende wa Lebanon, mtende wa Lebanon. Mtende unapigwa na mawe na vumbi kule kule jangwani, mpaka unalala chini, kiasi ambacho sasa huwezi kuona mtende tena, unaona tu vumbi na mchanga umefunika mtende. Changamoto tunaweza kusema kwamba mtende tumeshakumaliza bwana, mtende huonekani, inuka tukuone, inuka tukuone. Ndani ya muda mfupi unashangaa mtende unajitikisa, unatokezea juu tena. Huyo ndo mwenye haki. Ha?
Am I communicating? Lazima uketi chini, alafu ukae kwanza chini, uhesabu gharama. Endelea hapo nikuonyeshe kitu. Oh. Angalia hapo, rudi hapo nikuonyeshe kitu cha tofauti sana. Uketi chini uhesabu gharama. Kuna sehemu inasema hivi, kama unavyo vya kumalizia. Angalia. What? Oh, no. Okay, fine. Aha. Asiyeketi na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kufanyaje? Vya kumalizia. Yaani ajaribu kuambia kitu gani? Panga, weka malengo na mikakati ili usije ukalianza jambo kaishia njiani. Yes. Endelea mbele. Mstari wa 29. Asije akashindwa kumaliza baada ya kuupiga msingi. Maanake unaweza kulianza jambo na usilimalize. Angalia kinachofuata. Ni maneno ya Bwana Yesu. Watu wote waonao wakaanza kumdhihaki. Huyu alikuwa mchungaji. Kulikoni? Mbona analangua maparachichi? Asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi. Watu wote waonao wakaanza kumdhihaki. Maanake usipokamilisha hiyo kitu, watu watafanyaje? Lazima uketi chini. Endelea, endelea, mstari unaofuata, chap chap. Wakisema mtu huyu alianza kujenga, tulimuona, tulimuona. Ni kama kina Theuda, tulimuona. Mwana wa Msho, tulimuona. Kina Yuda Mgalilaya, tulimuona anakusanya watu, ila wafuasi wake wakamuua. Ndio hiyo sasa. Huyu mtu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. That is talking too much. Yaani hiyo inaongea sana. Akawa hana nguvu za kumaliza. Na moja nguvu itakuwa kusaidia kwanza na kumaliza ni mipango, malengo na nini? Mikakati. Hiyo ni nguvu, kwa sababu ndio inasemwa hapo. Ndio inasemwa hapo, kaa chini hesabu. Maana yake nzuri ni kwamba kukaa chini na kuhesabu gharama ni nguvu. Amesema juu. Usihangaike kutafuta maana ya hiki, amesema juu. Kama ana nguvu za kumaliza ni kwa sababu hakukaa chini kwanza akahesabu gharama. Oh. Mstari wa 31. My good God. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule asiye anayekuja juu yake, sorry, na watu 20,000? Yani maanake ana watu 10,000, mfalme ana watu 10,000, anaenda kupigana na mfalme mwenye watu 20,000. Twende pale. Twende pale mbele. Na kama akiona hawezi, utuma ujumbe kutaka shauri za amani. Mtule akali mbali, yani kabla hajafika kwanza kupigana, tuma barua ya kwamba bwana, hii vita naomba tuiache. Mimi kuanzia leo nitakupa kodi. Kuanzia leo nitalipa kile unachokitaka. Naomba haya mambo tuiache. Nilikuwa najaribu tu, wala siko serious kiasi hicho. Mstari wa 33. Biblia inasemaje? Basi kadhalika kila mmoja wenu asiache vitu alivyo navyo hawezi kuokoka, huwezi kuokoka bure bure. Kabla ya kuokoka kaa chini kwanza, hesabu gharama za kutengwa na familia. Sasa pastor, ndugu zangu wote hawaniongeleshe. Ukupaswa kuokoka kwanza, kwa sababu lazima ujue kuna gharama ya kutokuongeleshwa baada ya kuokoka. Am I communicating? Umeanza kuokoka tena, umeanza kuomba tena kwa fujo, rikapakatoske vila chief ancestry demon, pepo la mzimu lile ambalo ndio baba wote. Siwatishi, linasikia repa swapa ikanika makataye. Hey. Lazima kwenye ukoo hatujai kuona mtu kama huyu. Jamaa katokea wapi? Huyu jamaa katokea wapi? Linapokuona ulivyo moto mekatopeasa jeka na magadabasa sasa hii kitu hii kitu tachukua mateka wote ukoo mzima, tufanyaje? Huyu mwamba huyu tumkoseshe kazi, tumfrustrate kwenye biashara, mambo yake asiende. Unaanza leko masai kato mendia kapaliga. Hiyo ni miezi mitatu ya wokovu. Melago barada, hela hakuna. Mekanaske tove, hela hakuna. Mara unaanza rika masekote payana.
Ameona akishindana na hiyo repakiaso sha yakaona hapa tauawa bure hapa, tukienda kwa namna yakaanza kufrustrate huku pembeni, hela hiji hela hiji, au yanakutafutia mke kaninja fulani kwa wakati huko rekopaya yakalabara yanamleta Delila mmoja matata mno. Kwanza anahakikisha kameokoka, alafu yanahakikisha kamekufuata, yamehakikisha kwamba na kenyewe kanaanza yale maombi ya usiku. Kuna mchungaji mmoja nilipewa hiyo story mkoa mmoja hapa Tanzania. Yaani watu wa lile eneo wakatafuta strategy ya kumpata wakamkosa kwa sababu ya ile prayer. Kabinti kakaenda kuigiza kana roho za uchawi, akakafanyia deliverance na maigizo, kakaanza kutoa shuhuda madhabahuni. Ile shuhuda ikatengeneza attention kwa watu, afu kakaokoka, kakao moto kama mchungaji. Mchungaji akisema tatu kavu, kapo tatu kavu, mkesha kanakesha, haka hapa, haka hapa, haka hapa, haka hapa. Ah, kakaoa bwana. Alivyokaoa kakaambia, wala mimi nilikuwa ni mpango mkakati. Vipi, umeshamaliza kuoa? Na mke wako anakuambia hivi. Na mchawi ukishafanya naye tendo la ndoa, umeshaingia kwenye agano. Unataka msaada mwingine. Sasa sijawatiza kuoa, sina maanisha kwamba mabinti zangu hapa ni wachawi. Jambo yako. Ukihisi hivyo njoo nikuombee ufunguliwe. Nakupa tu mfano. Hizo counterfeit unazifanyaga ili kuuzima. Sasa unashangaa wewe ni wa kwanza kwenye familia kuokoka. Unataka kuweka pattern mpya. Utashambuliwa many sided, yani utashambuliwa kwenye kila engo. Hujageuka panatokea huku, hujageuka panatokea huku. Sasa kazi yako ni nini? Hesabu gharama. Unaweza kubeba silaha zote za Mungu pata kuzipinga hizo hila za shetani. Na Paulo anakuambia hivi, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. That's a price. Bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi, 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 majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa maana yake majitu na kujia hivi. Mimi nawaambiaga usipokuwa na ka mentality kale tough, kale kagumu, hata kwenye wokovu wako unafeli, utakuwa unaenda hivi. Je. Watu wangapi ambao wameacha wokovu? Si wengi jamani? Mnijibu. Wengi sio wengi? Wengi. Alikuwa anampenda Mungu lakini akashindwa. Nini kimetokea? Wale jamaa wanakuja na kila mbinu kuhakikisha kwamba umezima. Imagine, maisha mchungaji, usipokuwa makini jamaa wanakuzuia. Yaani wale wa nyumbani kwenu wale wale, lakini wanakuzuia. Mchungaji mmoja alimfungiaje huduma? Alimfungia huduma kwa staili hii. Akaja mama mmoja, alipokuja, ni kweli Dar es Salaam. Alipokuja sasa mchungaji hakuwa na hekima, akaanza kumwombea na kumfanyia deliverance. Akamfanyia deliverance, bo, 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 bo. Mara anaanza garagara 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 garagara. Pepo anatoka, mara katika pepo kutoka, yule mama akavua nguo ya ndani kaitupa kule. Pu, kule. Unawezi, ya, da, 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 hey, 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 hey. Akamaliza, akafunguliwa. Alipofunguliwa, yule mama akamwambiaje? Mchungaji umenifanyaje? Mbona sina nguo za ndani? Mchungaji, mchungaji umenifanyaje? Mchungaji umenifanyaje? Ambia mama, wakati una garagara. Haya, mama huyo kwa mtendaji akanambia, nilikuwa naombewa na mchungaji, hiki ndio kimetokea. Wakamfungia kanisa miaka hii. Anaweza kuhisi ni watu wa mtaani kwao, kumbe ni mapepo ya nyumbani. Nimekuja na hiyo strategy tu. Ndio maana mimi siombei mtu bila mtu kuwepo hapa. Hiyo utajisahau, utajidanganya. Mimi sina haya majaribio. Yaani lazima tu watatu tunakuona hivi. Lazima tu watatu tunakuangalia hivi. Mimi napenda nifike mbali. Unaonaje kuja kuzuiliwa na mtu kwa namna hiyo? Eh? Ya, ndio maana nakaa na auntie hapo kwa sababu kwanza auntie ana miaka ana umri mmoja na mama yangu mzazi. Kwa hiyo ni kama mama. Ni mama kwangu aliyenizaa.
Kwa hiyo ukiwa na mtu mzima ni salama. Nakaa naye hapo. Akawa mtu amekaa kininja ninja, ambia ongea naye tu. Watu wa Mungu, tunataka kufika wapi? Mbali. Very important. Sasa ndo wewe sasa kwenye familia yenu, na haya majitu yote na kuangalia hivi, unaenda wapi? Kwamba siku hizi wewe ni kiroho, eh? Kakako mkubwa aliokoka kaacha, dadako aliokoka tukampa kijana wa Kiislamu, eh? Mdogo wako sasa hivi ana mpango wa kuwa mganga wa kienyeji, wewe ni nani? Alafu ndo huko katikati na hizo reko pasha haitoshi mchungaji, na hizo reko pasha kata, unapaswa kukaa chini na kuplan. Usipo kiplani kiroho chako na kimeza. Usipopanga wanakuchukua wale jamaa, sababu wengi wamechukuliwa. Sijamtisha mtu, nimemuinua mtu. Sijamtisha mtu, nimemuimarisha mtu. Si ni sawa eh? Kaa chini, hesabu gharama. Nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa kwenye mji huu, unatishwa na vitu vidogo vidogo vidogo. Mfanya kazi fulani kakimbia na 50,000. Kwa hiyo ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa saa ngapi? Ilikuwaje? Kwani mkumuona jamani ya? Hapo nataka kuwa bilionea. Haendi hivyo. Lazima ukae chini na kupanga. Sawa jamani? So tumezungumza mipango, malengo na nini? Mikakati. Sasa tutakuwa na mikakati ya kuongeza maarifa. Kusikiliza, kusoma vitabu vya watu wengine waliofanikiwa kwenye ile eneo. Kusikia waliwahi kupata hasara gani? Je, waliwahi kufeli? Waliwahi kushindwa? Mipango ya kusoma Biblia kwa namna fulani. Malengo ya kuongeza kiroho chako. Biblia inasema kama mtu alivyo ndivyo zilivyo na nguvu zake, kuongeza nguvu zako za rohoni. Malengo ya kukuza uwezo wako wa kimahusiano, diplomacy. Kuweza kuhusiana na kuzungumza na watu, wa kutengeneza uhusiano na watu, kukuza ule uwezo. Yani you know how to retain destiny helpers. Unajua namna ya kuwatunza wasaidizi wa hatima. Ni lazima ukae chini upange. Haitokei tu hivi. Namna gani unaweza kuongeza excellence kwenye biashara yako? Ni kukaa chini. Kulifuata ile kusudi lazima ukae chini, kukaa chini. Amen. Mbinguni hawarushagi watu matokeo. Aya, yuko wapi? Yuko wapi? Kama hiyo. Pap, bilionea. Mbinguni hawako hivyo, wala kucheki, watakuangalia unaitikiaje mambo, watakuangalia mtizamo wako, watakucheki mpaka waje kuachia kitu kwako, wameridhika na wewe. Na kila mwenye pumzi aseme. Mbili, unalifuata kusudi la kuishi kwako au la kuwepo kwako kupitia kujitoa kikamilifu, commitment. Kujitoa kikamilifu, commitment. Kujitoa kikamilifu kwenye hilo jambo, kujitoa kikamilifu. Yes, kujitoa kikamilifu. Unafanya biashara, uko hapo unafanya biashara ya nguo, unapaswa kujitoa kikamilifu kwenye hiyo biashara. Study hiyo biashara. Jua namna ya kuitengeneza. Itolee sadaka ya zaka hiyo biashara. Be smart kwenye kutolea sadaka ya zaka. Sometimes itolee sadaka hiyo biashara. Angalia namna ambavyo unaweza kukuza excellence, ubora wa hiyo biashara. Check, unakuzaje ubora? Namshukuru Mungu wa shirika wameanza kunielewa. Yes. Naona baadhi ya vitu vyao vinanifurahisha. Hii ni ishara kwamba wanaelewa washirika. Hata wale ambao wanapika wanaelewa. Ha? Angalia, niliwaambia jana na Jumapili, unatumiaje muda kucheza na soko la maisha? Unawezaje kubadilisha muda kwenye soko la maisha ukauletea ukuu? Ndio vile ambavyo unaanza kuangalia na kuzaje ubora. How do I excel in this business? Na kuzaje ubora? Nikawaambia unakuwa sharp, kimbia kwenye mitandao ya kijamii. Be smart. Be smart. Niliwaambia Jumapili ya kwamba sasa hivi mambo yamebadilika. Unasema ya kwamba uko wapi? Unafanya biashara Phantom. Niombee kibali mchungaji, mambo yamebadilika.
Nitakuombea mpaka utalala sugu kichwani. Sasa hivi watu wamebadilika mno. Mtu anaweza kuwa na duka lakini wanafanya mpaka delivery. Tunakwambia kwamba don't worry, tunakuletea na bodaboda. Yaani mtu uko radhi kusacrifice 1000 anakuletea mzigo mpaka huko uliko. Don't worry. Wana bodaboda wao maalum. Watu wanatumia hiyo status sio kwa ajili ya kugeuka geuka hivi. No. Wanajua namna kubrand bidhaa zao. Yaani akishaleta bidhaa kwenye duka lake, analeta mtu wa kamera, anapiga picha zile, kama na simu nzuri anapiga picha zile bidhaa zake. Alafu anajua namna ya kuzipromote. Ndio dunia ilipofikia. This is how you attract favor. Upendeleo unakuja na matumizi mazuri ya akili pia, sio kuombea watu peke yake. Ni muhimu sana. Huko ni kujitoa kikamilifu kwenye hilo jambo. Unatuona sisi tuko mtaani, tuko redioni, tuko kwa mitandao ya kijamii. Unatukosa wapi? Na tusubiri tu TV. Hiyo television hiyo talisha dunia. Yanakuja haya mambo. Lakini tuko kote, tuna deal na radio. Na ni miaka sasa. Tuko mtaani. Tunashuhudia. Alafu tuko kwa mitandao ya kijamii. Unajitoa kikamilifu kwenye hilo jambo kama unataka faida kubwa, kama unataka return kubwa, unataka kuanza kuyaishi yani to the maximum point, kwenye kikomo kile cha udhihirisho wa kusudi la kuishi kwako. Si nataka commitment, lazima ujitoe kikamilifu. Kama ni biashara, unapaswa kujitoa kikamilifu. Unapaswa kuyafuata mambo kwa ukamilifu wake, usibahatishe mambo. Na hesabu mkononi, umeshikia daftari hivi, parachichi ngapi zimeingia? Kama Mzee Magufuli alikuwa anajua idadi ya samaki ziwa Victoria, ndio imempelekea kuleta mageuzi makubwa kwenye nchi hii. Huwa anasema parachichi mangapi? Anakuambia yalikuwa yako 100. Okay, sawa. Na mananasi yalikuwa yako 30. Wow, you are too smart to fail. Uko smart sana kiasi cha kufail. Unaanza kuhesabu, shida ni nini? 1, 2, 3, mpaka ifike hiyo idadi. Hela haichezewi. Oho. Ai, mambo yaendi hivyo. Lazima ujitoe kikamilifu. Naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Tatu, uzoefu wa kila namna. Uzoefu wa kila namna, many experiences. Uzoefu wa kila namna ni wa muhimu sana kwenye kulifuata kusudi la kuwepo kwako. Uzoefu wa kila namna. Uzoefu wa kila namna. Unataka uzoefu wa kila namna. Yes. Ndio maana ni muhimu sana ukapitia kwenye changamoto fulani fulani ili ukuze uzoefu. Unataka uzoefu wa kila namna. Kuna wakati lazima mtu akuseme vibaya ili ukue kwenye hilo eneo. Akutukane. Akutukane matusi ya maana kabisa na usimrudishie. Hapo umekuza uzoefu kwenye ile eneo. Kuna wakati lazima mtu akutapeli, na hiyo inakuwa administered na malaika wenyewe. Wanaacha unaibwa. Unaibwa 500,000, pop, imeondoka hivyo. Wanakucheki, una uzoefu. Ndio mwenzako anakuambia Paulo, ninajua kuishiwa, ninajua kujaa. Sio nimewahi kuishiwa nikawahi kujaa. Hazungumzii hali, anazungumzia experience. Ninajua dhiki, naijua. Yaani manake aliingia kwenye shule inaitwa nini? So ilitokea akawa na dhiki. Anajua. Kwa lazima najua kuibwa mpaka uje kuwa majibu kwenye maisha ya watu. It takes a lot. Nakumbuka wale vijana nilikuwa nakaa nao nyumbani. Tumechukua vijana mtaani tukaanza kuwalea hapo. Baadhi yao wamebaki mpaka leo. Tuna vijana watano wanafanya vizuri. Walikuwa kwa 18. Sasa wakati wa ile 18 ile. Nimekuja hivi ibadani. Mmoja akauliza, pastor ameondoka? Kaambia yes, amekuja ibadani. Akaenda akaikunja nondo ya chumbani kwangu. Kaigonga upande huu, ikapata mwanya, akaingia, akachukua kompyuta mbili, moja mpya hajatumika. Akachukua sadaka zote. Kompyuta yangu nikikumbuka waga najitahidi kusahau. Sababu ndio ilikuwa ina vitu vyote vya kuanzia diploma, degree. Ndio ilikuwa ina kila kitu. Kijana akaichukua akakimbia. Tulifanya kila namna. Mpaka nikawa naambia Mungu usinipe hata hizo documents zirudi. Akaondoka. Hatukuacha, tukachukua mwingine wa pili, tukamlea. Mlea, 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 tukamfungulia mpaka na biashara ya kuuza chai na vitafuno asubuhi. Faida ikaanza kuolea vizuri. Basi alipoanza kufanikiwa vizuri, akaona sasa anaenda slow.
Siku moja sisi tunafanya maombi asubuhi hapa, akakimbia nyumbani akamwambia hivi, baba anahitaji kinanda. Haraka haraka haraka. Akamwambia, "Eh, mbona hajawahi kuongoza maombi na kinanda?" Akamwambia ndio leo anaanza. Kile kinanda kilikuwa kina wiki hii. Kilikuwa kina wiki moja, watu wa Mungu. Moja ndio tunaelekea Jumapili ya pili. Akakichukua kinanda. Akaja akapanda bodaboda hapa. Sisi tunaomba hapa, yeye akapanda bodaboda hapa. Safari ikaanza kwenda Mwanza. Fukuza fukuza akadumbukia Mwanza. Kaangalia kununua kinanda kingine. Utawakataa watu baada ya hapo? Utawakataa watu? Huwezi kuwakataa watu. Ni mazoezi. Mungu anakuambia nataka kuja kwa majibu. Unawafahamu watu. Unataka kuwa majibu kwa watu. Unawafahamu watu. Ndio hawa hapa sasa. Unamtendea mema asubuhi, mchana, jioni na kupiga tukio moja la maana. Mbinguni anasema hivi, yes. Yes. Yes, waga hivi, yani mchungaji unalia kwanza? Anambia ndio mama, ndio, ndio. Uzoefu wa kila na lazima ujue kuibwa. Uzoefu wa kila namna, uzoefu wa kila namna. Mtu anakuzushia skendo na Mungu anakuangalia. Are you ready for greatness? Kwa sababu unajua ukuu ni kama ndala ile ya choo cha public. Kila mtu anaivaa. Ukuu ni kama ndala, ni kama dampo. Kila mtu anarushia takataka mle. Kesho anaweza kukuua. Sema anatembea na fulani, ni Freemason, analala na nyoka. Wewe unafikiri utayaweza haya? Ukuu na mambo ukianza kufyetuka kwenda juu. Ay, ay, ay. Wale ambao uko sawa nao hawezi kukubali. Wanaanza kufyetua. Mungu lazima aanze kuangalia kwenye mambo madogo madogo. Hapo. Mtu akianza kutengeneza kastori cha uongo anaanza anakucheki, unaitikiaje? Unaitikiaje? Sio mpaka unamuota mnapigana. Hapana. Maana Mungu atajua limekuingia moyoni sana. Mpaka unamuota nimemwota tunapigana naye. Hapana. Umefika mbali. Pasa kuwa comfortable. Mtu amekukosea, it is well with you. Kuna wengine hapa changamoto moja, maombi yameshaondoka. Yaani changamoto ikipita na maombi yameondoka. Mungu anakuangalia. Hawezi kuachia kitu kikubwa. Kama na communicate nawe nisaidie kusema amen. Mhubiri sura 8 mstari wa 6. Kwa mifano Bwana Yesu alifundisha. Kwa sometimes na mimi inabidi nipite kwenye mifano mingi. Na tunafundisha watu namna nyingi. Kuna mwingine kwa mfano ataelewa vizuri. Mhubiri 8 mstari wa 6, Biblia inasema kitu kizuri sana. Kwa maana angalia, kwa kila shauri kuna wakati na hukumu. Kwa sababu mashaka ya mwanadamu yaliyo juu yake ni makubwa. Naomba King James nikuonyeshe kitu. Because to every purpose there is time and judgment. Sasa naomba nikwambie ile time inakaa kwa niaba ya nini? Wakati au muda unakaa kwa niaba ya uzoefu. Kwenye kila kusudi lazima pawe na nini? Uzoefu. Time is for experience. Hiyo judgment itakaa kwenye wisdom. Jambo linalofuata, kupitia viwango, miiko na kanuni. Unalifuata kusudi la kuishi kwako kupitia viwango, miiko na kanuni. Lazima uandike hivyo. Viwango, miiko na kanuni. Kupitia viwango, miiko na kanuni. Unalifuata kusudi la kuishi kwako kupitia viwango, miiko na kanuni. Viwango, miiko na kanuni. Unataka viwango, miiko na kanuni. Lazima uwe mtu wa viwango vya namna fulani. Yes, lazima uwe na miiko. Ni muhimu sana. Yaani kwenye nyumba hii hutakaa uone mtu ana play movie. Hiyo ni miiko. No, big no. Kwenye nyumba hakuna movie. Kwenye nyumba hii hakuna nyimbo za Bongo Flava kwa sababu kuna kiwango unakipandisha. Sio kila mtu ana hisia zake. You're not a leader. Na huwezi kuongoza watu wewe. Mungu atakuacha tu hapo hapo. Ha? Viwango, miiko na kanuni. Nitakwambia Ibrahimu alifikaje kwenye kusudi. Alifikaje kwenye ukamilifu wa kusudi. Randarabakosa rikabashandarabakaso. Rikarabasa. Mwanzo sura ya 18 mstari wa 19. Mwanzo sura ya 18 mstari wa 19. Malikoskevila asaliskovelia sofa. Nisaidie chap chap. Mandarabakosa rabasa. Naomba Kiswahili.
Kwa maana nimemjua ya kwamba huyu ni Ibrahim atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Kwa maana yake wakati mwingine kuwalea wale watoto katika njia iwapasayo kwenye standard za kimungu, kuilea hiyo familia, kuiongoza hiyo familia, kuongoza mpaka na wale wafanyakazi wa ndani waende kwenye hukumu za Mungu, waende kwenye njia za Mungu. Kuna position kuliishi kusudi la kuishi kwako. Ila wakisema kwamba kila mtu ana hisia zake, unaweza usifike. Sasa hilo kusudi lazima liwe majibu kwa watu wengine. Lazima Mungu akupime kwenye hivyo vitu. Very important. Lazima uwe na miiko. Mabinti wenzenu hawajafika kwenye makusudi yao ni kwa sababu kuna siku alienda kumtembelea kijana chumbani kwake. Huwezi kufika. Huwezi kufika. Biblia inasema ikimbieni zinaa, wewe unaikimbilia. Sasa huwezi kufika. Imesema ikimbieni. Yaani ukiona kijana anakuambia njoo nitembelee chumbani kwangu, kwanza kuanzia hapo mtilie mashaka. Ila wewe unamkimbilia. Kwa sababu una miiko, hakunaga miiko ndani yako, unakimbia unaenda. Huwezi kufika. Ukifika anakaa nyuma ya mlango hivi. Karibu. Ingia tu usipate shida. Ukiingia anafunga mlango anakumbatia. Ah, baby, baby, niache. Kwa jina la Yesu, toka pepo. Anakwambia baby, baby. Ah, utashangaa toka, toka, lakini wewe unafanya vibaya jamani. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Baba, nimemfanya Mungu dhambi, umeshakwenda. Miko, sitaingia kwenye chumba cha kijana wa kiume ambaye sio mume wangu. Over. Hakuna negotiation. Sitaita binti chumbani kwangu kama sijamuoa. Over. Kuna vitu vingi utaviepuka eh? Kwa sababu ya miiko tu. Sitakaa na binti karibu wakati ni mchumba wangu. Lazima mpeane distance. Eh? Kijana mmoja anasema hivi, ni mwinjilisti. Huyo kijana ni mwinjilisti. Huyu binti ananisimulia anasema hivi, yani mchungaji simuelewi. Tu akiniita mahali tukaanza kuongea naye, akiwa anaongea lazima nishike mabega. Lazima ambie unasikia dada, unasikia? Niambie nashindwa mchungaji. Huyu bwana ni mtumishi anawahi hivi. Vijana wa kiume. Vijana wa kiume, unapokutana na mwenzako kama ni mchumba wako, kaa naye diso mke wako. Weka distance. Unapoongea naye pawa na distance hapo. Pawa na meza ikiwezekana. Yaani unataka umshike, unaongea naye unapapasa hivi, unasikia hapana, kuna vitu sio vya kushika. Biblia inasema hivi, enyi mabinti wa Yerusalemu, msiamshe mapenzi kabla, msiamshe mapenzi kabla ya wakati wako. Angalia sasa hivi mambo yanayoendelea, miko. Imagine. Sasa hivi ndio siku hizi wanafanya hivyo for play. Lazima uwe na miko. Anakuambia hivi ni kwa mfano leo ambia sasa mpenzi wangu leo nipigie basi picha paja. Mimi nijue tu ukoje. Sio mengi, napiga picha hapa. Kesho nakwambia aje, ah, bwana umefika mbali, tumalize tu. Nipigie basi picha vizuri. Hebu nichukue. Unaoga? Usichukue tu video nani tu, video call baby. Chukua tu video call. Huyo ni mume wako. Na unaambia watu na mchumba huyo. Wakala wa kuzimu ndo amekuwa mchumba wako. Hapo alipo anafanyia kazi mapenzi ya kuzimu ndo mchumba wako. Watu wameingia kwenye maumivu yasiyo na sababu. Laiti wangekuwa na miiko, asingefika huko. Yaani ile siku mtu anakuambia nitumie picha fulani. Hebu umelalaje? Umelala pozi gani? Umelala hivi, umelala hivi. Nipigie basi baby. Ulipaswa kublock hiyo namba. Miiko ni ya muhimu. Miiko sio Roho Mtakatifu, namsikia Roho. Miiko ni miiko. Hii hapa sivuki. Hapa sivuki. Hii ndo standard yangu. Ukisema IBRAHIM AMASI, this is the standard. Mimi hapa katika utumishi wangu, wadada wote kanisa zima, sitaki unipigie simu. Kwa nini nipigie simu wakati mke wangu yupo? Wakina mama wote wa kanisani. Na ukijifanya unajua kanuni, unakuja kwangu, nitakurudisha kwa mke wangu. It's a principle. Mimi nadili na wanaume. Yeah. Sio Roho ametuambia ni nini? Miko tu.
Na standard. Kuna vingine sio roho amekwambia, ni miiko na standard. Eh? He's not good, that good. Kwamba mimi niko na kabinti nakwambia, ndio unaendeleaje dada fulani, au unaendeleaje binti yangu, ndio za size nzuri baba, hivi na hivi na hivi. Okay. That's not good for me. Inaweza kuwa nzuri kwa mtu mwingine, lakini not for me. Wafanya na mama huko, alafu kama kuna jambo litamzidi mama ataniletea mimi. Strategically, usalama, maisha marefu, nafika mbinguni. Anamfanya maombi mazuri. Amfanye maombi. Kwa mimi naendelea kumiminika tu. Mashauri ya hekima, don't worry, tunamalizia. Mashauri ya hekima. Ili kuliishi na kulifuata, sometimes unataka mashauri ya hekima. Mhubiri 8:6, rudisha Mhubiri 8:6. Mashauri ya hekima. Mashauri ya hekima. Kwa maana kwa kila shauri pana wakati na kitu gani? Na hukumu. You need wisdom. Unataka hekima. Na hiyo hekima ndo mashauri. Kwenye kila shauri kuna wakati na hukumu. Lazima ukuzwe kwenye kuhukumu mambo. Suleiman alilia, alienda kumwomba Mungu mlimani, akatoa sadaka nyingi ili ajue kuhukumu mambo. Hilo tu. Usifikiri ni jambo dogo hilo la hukumu. Ili ajue kuhukumu mambo, si kote anaomba ili ajue kuhukumu mambo. Maana yake kujua nini cha kufanya, wakati gani, mahali gani, kwa namna gani. I say, inamtaka Mungu na inataka ukuaji. You need that. Mashauri ya hekima. Fike level najua ufanyaje. Lakini pia tunaiona kwenye Mithali sura ya 15 mstari wa 22. Rikosa vila askalebrahando. Kuna mtu mmoja hapa anabarikiwa na anaenda mbali. Mbali sana. Mbali sana. Kuna wakati ukitaka kufeli hivi utasikia maneno yanakuja kwenye roho yako. Na ukiyasikia unainuka juu. Kuna wakati ukiwa kwenye sintofahamu utasikia maneno na utaipata njia sahihi. Pasipo mashauri, makusudi ufanyaje? Ni makusudi ya kuishi kwako. Lakini bila mashauri yanafanyaje? Yanabatilika. Lakini kwa wingi wa washauri yanathibitika. Nilikwambia uwe na watu sahihi wanaokuzunguka, sababu hao watu sahihi katika kushauri na kuelekeza makusudi ya Mungu juu ya maisha yako yatathibitika. Jambo la mwisho kwa leo, imani na uvumilivu. Makusudi ya kuishi kwako inataka imani na uvumilivu mwingi sana, kwa sababu hayatokei kama uyoga. Hayo sio ya msimu, yatakaa majira na majira, miaka na miaka. Wakati mwingine yata outlast your days, yatapita siku zako za kuishi. Yanataka imani na uvumilivu mwingi sana. Unapita kipindi cha mambo hayaendi, kipindi cha changamoto, lakini ukiwa consistent ukaendelea mbele unafika. Sema, Mungu Baba, katika jina la Yesu, kwa msaada wa Roho wako nisaidie kuyajua makusudi yako uliyoyaweka ndani yangu. Kwa msaada wa Roho yako unibebe na kunisaidia kuyafuata na kuyaishi. Nipe neema, nipe neema, nipe neema, na msaada wako uwe juu yangu kunisaidia kuyafuata na kuyaishi katika jina la Yesu. Saidia kuomba kwa dakika moja inatosha. Oh, mantazizo velahandes kovila mandarabagos. Kila mmoja kwenye kusanyiko. Ala la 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 la. Nena kwa lugha kama mtu mwenye uhai. Landa kazovele genemasko telia maze gobra diga maze gona makatalaba. Kuna mtu mmoja Mungu anamuinua. Mungu anafunua siri hizi kwako kwa makusudi, kwa sababu ana safari kubwa na wewe. Anakulisha hiki chakula kwa sababu anajua unaenda mbali. Leko rabagada bagada barade. Leko namaseto mande goba satala maze gobara. Ah, yagalama. Mwambie Mungu, napokea neema kwako, sitakosea, sitayumba, malika zova, sitajikwaa. Lande kopaskovila. Arabababababa. Wamngojao Bwana upata nguvu mpya. Umepokea nguvu mpya, umepokea msaada mpya wa Mungu. Leruza vila.